Leko amebaki masononeko kunja kunja gari.
Najua mtajiuliza imekuwaje tena, mbona nimewaplayia hichi kipande cha wimbo wa Baba Lao wa msanii Diamond Platnumz. Hebu ngoja kwanza nivue barakoa tuelewane vizuri kwenye hili kwa manufaa ya tasnia ya burudani nchini Tanzania. Kwenye hicho kipande ukisikiliza kwa makini kabisa, Diamond anasema ameforce bifu mseleleko, nimemkwepa, amebaki masononeko, wanamcheka. Sasa leo nimepita kwenye ukurasa wa TikTok wa msanii ALIKIBA, amemuita Diamond mjusi kafiri. Hii yote inakuja kwa sababu gani? Siku kama mbili zilizopita, wakati anafanya show yake pale mkoani Mwanza, ALIKIBA alitoa matamshi ambayo yalimlenga moja kwa moja Diamond. Akasema wao waachie nyimbo nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, mimi naachia hiyo moja tu. Sijui mnaelewa. Sasa hii inakuja pia kwa sababu gani? Wiki kama moja iliyopita msanii Diamond Platnumz alifanya interview Wasafi FM pale, akasema yeye hana shida na ALIKIBA na alishai pia kumuomba collab afanye, lakini ALIKIBA hakujibu chochote. It means kwamba Diamond yeye hana shida, hana hard feelings, lakini mfalme ndo inaonekana kuna tatizo fulani alijakaa sawa. Sijui naelewa. Sasa ALIKIBA baada ya kuzungumza pale Mwanza kusema kwamba sijui wao waachie nyimbo, waachie nyimbo, mimi nitaachia moja tu, alitegemea huenda msanii Diamond Platnumz atajibu, lakini Diamond akakaa kimya, akaendelea na shughuli zake. Ndio ile anasema nimemkwepa. Sasa ALIKIBA akaona hiyo haitoshi, mbona Mnyamwezi hajajibu? Leo tena amemuita mjusi kafiri. Bana, ni hatari. Mi naongea hivi kama mdau wa burudani nchini Tanzania. Mi ni shabiki wao wote, mi ni shabiki wa Diamond, shabiki wa ALIKIBA. Lakini mpaka hapa nafikiri wote tushapata majibu. Mfalme anaforce hii bifu iendelee. Na hii ni kwa sababu ya biashara ya muziki. Yaani ALIKIBA akikaa sana na Diamond kukiwa hakuna ushindani tena, nafikiri hata biashara ya muziki ita struggle sana. Kwa hiyo sielewi itakuwaje. By the way, nimeona ameweka hashtag hapo hater. It means kwamba huenda kuna project inakuja inaitwa hater, au huenda hichi ambacho amekizungumza sijui mjusi kafiri huenda ni sehemu ya verse iliyopo kwenye hii project yake inayoitwa Hater. Sielewi itakuwaje. Ngoja tusubiri. Sisi tupo yetu macho macho macho. E bana, mimi naitwa Bounce. Hizi ni update za entertainment ambazo unazipata hapa hapa.